Mitume 12 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa linamwombea
Linasema nini? Basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa linamwombea kwa Mungu kwa moyo wao wote.
kwa Mungu kwa moyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi ndiyo yaliyomsaidia Petro atoke katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Petro alitoka katika kifungo bila askari wa magereza kumfungulia mlango, bila mkuu wa magereza kumfungulia mlango.
Ndio. Ndio.
Petro alitoka gerezani kwa maombi ya watakatifu. Wakati watakatifu wamesikia habari za Petro kufungwa, walianza kuomba, na katika kuomba ndipo pale Mungu alituma malaika, na ule malaika alimuingiza mpaka ndani ya gereza, akamfungua Petro. Alipomfungua Petro, Biblia inatuambia kwamba walipita katika zamu ya kwanza, walipita zamu ya pili, walipita zamu ya tatu, hadi zamu ya nne, askari wote walikuwa wamelala, mlango ulifunguka na Petro alipita. Sikiliza nikuambie, utapita kwa watesi wako katika njia ya maombi, utawapita watesi wako, utawapiga upofu watesi wako kwa njia ya maombi.
Amina.
Utapita zamu ya pili, utapita zamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utapita, utashtuka, umeshaolewa, umeshapata kazi, umeshakuwa na watoto, umeshakuwa na kazi, umeshakuwa na gari yako, umeshakuwa na biashara yako, watashtuka, wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina, amina. Amina. Amina, amina.
Haleluya! Hao watu walijua ya kwamba Petro ametoka na Petro ameshaondoka kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ni siri ya ushindi wetu sisi watoto wa Mungu katika magumu unayopita, katika matatizo unayoyapitia. Acha kulalamika, acha kulalamika. Kuna mabongoloji, piga magoti yako, mwambie Bwana Yesu, niko mahali hapa, unanijua vema, wewe ndio unanijua, wewe ndio unanielewa, wewe ndio unajua shida. Bwana, ninahitaji usimame. Mungu wetu ni mwaminifu, anapokuwa tunamuomba hanyamazi kimya, huwa hanyamazi, anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi ya watu wake. Hajawahi kutuangusha. Unapoomba kwa bidii, lazima Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amina, amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tukiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tutasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na mstari wake wa 12 hadi mstari wake wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapata habari za mtumishi wa Mungu Elisha na hao Wasuria ambao walikuwa wanafanya vita na Israeli. Biblia inatuambia kwamba wakati wowote mfalme wa Suria alipokuwa akipanga vita kwa ajili ya Israeli, Elisha alikuwa akifunuliwa. Haleluya!
Amina, amina.
Alikuwa anafunuliwa mipango yote wanayoipanga, mbinu zote wanazozipanga, na Elisha anaenda moja kwa moja kwenda kumwambia mfalme, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, adui amepanga hivi, adui amepanga hivi, na mfalme alishinda kwa njia ya maombi ya mtumishi wa Mungu Elisha. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Maombi, Bwana atakufunulia ni vipi maadui zako wanajipanga.
Amina.
Maombi, Bwana atakufunulia ni vipi yule ambaye uliyekuwa unamwazia kama ni mwema kwako, ya kwamba ni mnafiki kwako. Maombi ndiyo atakufunulia yule unayeishi naye ni mtu aina gani, yule ambaye unayekaa naye ni mtu aina gani. Sio maneno maneno, ni maombi. Maombi itakupa siri za baba yako, maombi itakupa siri ya mumeo, maombi itakupa siri ya mkeo, maombi itakupa siri ya kaka yako, maombi itakupa siri
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukupa siri moja.
Amina.
Maombi, usifanye tu maombi wakati wa shida. Maombi ni wakati wa furaha na wakati wowote uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa walikuja na tayari Elisha alijua tayari wamekuja.
Ndio.
Ndio maana Elisha hakuwa na wasiwasi, ndio maana Elisha hakuwa na hofu, na ndio maana Elisha alilala kwa amani. Alikuwa na hiyo siri, alijua kwamba kuna